Kuna maneno wanaosema kwamba usijaribu kuitesti sumu kwa kuilamba. Je, unajua hii ina maana gani? Basi ungana na mimi mwanzo mwisho kwenye hii picha, then ndo utajifunza kitu kutokana na msemo huu. Twende kazi. Picha inaanza bwana, mshikaji ambaye anaitwa Lori anajaribu kumsaidia rafiki yake ili kumwepushia na madhara ambayo angetokea baada ya mchizi kama angefumaniwa na mkewe ambaye alikuwa ametoka safarini. Oh, karibu mke wangu, mbona umerudi mapema sana? Tatizo nini? Ah, ni emergency ndio maana nimeahirisha. Una uhakika hakuna tatizo? Ndiyo, hakuna tatizo. Hey Jul, jamani huyu sio Lari? Ndio mwenyewe huyo. Sikuzani kwamba ipo siku naweza kusahau jina la rafiki yangu. Hapana, sio hivyo. Inanishangaza kwa nini unafanya mambo haya sebuleni. Usimlaumu Lari kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nje, labda ndio maana akajiona yuko huru zaidi, lakini mimi mwenyewe kashangaa kuwakuta hapa. Na wewe Lari, kwa nini unafanya mambo haya sebuleni na wakati unajua kabisa kuna vyumba? Lari na mpenzi wako tuna vyumba vingi sana hapa nyumbani, kwa hiyo ni vyema mkafanya mambo yenu chumbani. Ah, shemeji, samahani sana, nilipitiwa tu bahati mbaya, unajua tena mapenzi haya. Ah, basi bwana. Jamaa bwana wakaliwa soki aina yake yani. Maana bwana da ingekuwa bonge moja la mbanga yani. Sasa mchizi bwana akaamua mchukue yule demu wa mshikaji akamvalisha viatu kimahaba kabisa na kwenda naye chumbani. Basi mwamba bwana akaa amebaki na mkewe pale wanapiga piga stories hapa na pale nini. Lakini bado mchizi akawa na wasiwasi, maana anafikiria, je, huyu mwanangu wangu angenifumania sijui ingekuwaje? Na inavyoonyesha kabisa kwamba huyu mwamba bwana hapa anapoishi yani ni kama vile kama kibenteni yani kila kitu cha mundani show zote anasimamia demu yani. Sasa bwana katika stori za hapa na pale bwana mkewe akaa kama vile anahisi mbona kama mchizi yani maneno mengi yani kama vile haeleweki, mtu wa wasiwasi, shida ni nini? Lakini bwana akaamua tu kupotezea na akamwambia mumewe bwana, twende tukaoge wote. Lakini mchizi akamwambia bwana, mimi siwezi kuoga kwa sababu nilishaoga mchana. Ila sasa demu anajua kwamba mchizi bwana hanaga zile tabia za kuoga mchana, ameoga mchana kwa sababu gani? Ila demu akaamua kupotezea na kuingia zake chumbani. Mchizi akavuta pumzi, da e bwana, maana da sijui ingekuwaje. Basi baada hapo bwana akaamua kwenda chumbani kule alipokuwa mchizi na demu wake yani yule demu wake wa mchongo. Basi kimya kimya akaingia na kufunga mlango. Baada ya hapo akamshukuru rafiki yake Lari kwa kumsaidia, maana ameokoa ndoa yake. Hiyo ndio maana halisi ya urafiki wa kweli. Usijali mwanangu, wewe sasa una mpango gani? Sikia, mimi nimemwambia ukweli kwamba wewe na Mary mmeachana. Kwa hiyo nimejaribu kumwambia ukweli kwa sababu huo ndio ukweli. Na kwa sasa hivi sasa huyu binti aliyekuwa naye leo ndio mpenzi wako mpya. Da, yule binti alijisikia vibaya sana kuona kwamba mchizi leo anamkataa ni mbele ya mkewe, alafu da rafiki yake ndio awe mpenzi wake kwa sababu mkewe yupo. Kwa hiyo binti alichukia sana kile kitu, lakini sasa mchizi akajaribu kumwelewesha kwamba wewe sasa mimi nitafanyaje na mke wangu ndo kaja, sina jinsi. Kwa hiyo hapa lazima mfanye maigizo kwa sababu mimi nimeoa. Lakini ndipo akamwambia, lakini wewe hujawahi kuniambia kama umeoa. Ah, ndio hivyo sasa imetokea, na mimi nilikuwa naomba kuja kukuambia. Naomba radhi sana kwa hilo mpenzi wangu. Nyie mtakuwa mnajifanya kama vile ni wapenzi ili mke wangu asishtukie chochote, kwa sababu atakaa hapa lakini wiki ijayo ataondoka. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa pamoja. Da, binti ikabidi akubali hivyo hivyo, maana hana jinsi, ila ameumia sana. Mchizi alikuwa anampenda nini, akajua amepata msela, kumbe msela mwenyewe yani snitch tu. Basi bwana jamaa naye akaenda kumbembeleza mchizi akubali, basi wakaelewana, haina noma. Sasa wakiwa wanapata chakula bwana, shemeji yake akamuuliza, bwana, nasikia uliachana na Mary. Da, mchizi akamwambia ndani kweli kuna vitu vilitokea bwana, ikawa haina jinsi, ndio tukaachana. Ila sasa wakati anaongea na shemeji yake, huyu mchizi bwana akaa macho yake kwa demu wake huyu, maana sasa da, maana akaa anawaza haya maigizo wanayofanya yasije yakawa kweli bwana, hapa mambo yakaharibika kabisa. Basi mke wake bwana akaa anazidi kumtia moyo kwamba mpenzi aliyenaye sasa hivi ni bora zaidi kushinda hata ule mwanzo ambayo alikuwa anaitwa Mary. Kwa hiyo akamwasa kwamba ibidi wapendane sana wasije kuachana, kwani ingependeza zaidi kama wangeoana. Sasa wakati anaongea akashangaa mumewe anamkodolea yule mpenzi wa rafiki yake mimacho, akashindwa kuelewa huyu jamaa vipi. Wakapotezea kiaina, muda ukaenda, anaonekana binti akiwa peke yake akiwa na mawazo mengi sana, akijaribu kutafakari haya maisha ni aje, huyu mwamba hivi ananichukuliaje mimi? Basi katika kuwaza hapa na pale bwana, ghafla yule mshikaji akaja, yule ambaye ndo bwana yake feki ambaye anaitwa Lari, akaanza kumwambia, mimi naitwa Lari, wewe unaitwa nani? Ana aka mchepuko wa rafiki yako. Hey, jamaa akacheka akamwambia hamna bwana.
Najua unanichukulia mimi kama mchepuko wa rafiki yako, lakini kiukweli mimi sio mchepuko, lakini rafiki yako alichonifanyia sijapenda. Yaani laiti angeniambia kwamba yeye ameoa na ni mume wa mtu, mimi nisingemkubalia. Yeye aliniambia kwamba ananipenda, lakini hakuwahi kuniambia kama ameoa. Sasa da, nashindwa kuelewa, nimeumia sana. Na hivi ni kweli nyinyi ni marafiki?
Eh, ndiyo.
Je, vipi wewe umeoa?
Hapana, sijaoa.
Okay, sasa huyo Mary ni nani?
Ah, Mary alikuwa girlfriend wangu, but kuna issue fulani tulifanya. Sasa ule dem bwana alikuwa na issue ya kwenda kwenye trip. Sasa mimi nilikuwa sina fedha na nikatakiwa nimlipie trip. Niliposhindwa kumlipia trip akapata mchizi ambaye mwenye hela zaidi. Kwa hiyo jamaa akamchukua demu wangu, nikabaki solemba.
Nawaza hivi aliwezaje kukuacha kijana handsome boy kama wewe?
Basi bwana, taratibu bwana, watu hao wakaanza kuzoeana. Bwana bwana bwana, hii sasa ndio maana ya kwamba usijaribu kuitesti sumu kwa kuilamba. We ni hatari, mambo yashaanza kuwaka bwana. Basi stori zikawa nyingi sana pale. Binti akawa anamuuliza mchizi anapendelea nini. Ah, mchizi akamwambia mimi napendelea vitu hivi, napendelea movie, napenda hiki, napenda hiki. Basi ikawa ni vituko vya hapa na pale, na mwamba naye akajaribu kumuuliza binti unapendelea nini? Binti naye akamwambia bwana, mimi napenda hiki, napenda hiki, napenda hiki. Basi stori zikawa nyingi pale. Da, mchizi naye anaonekana ni mtu wa vituko sana. Basi demo akamkubali mwamba kwa sababu mwamba ni mtu ambaye anampa kampani kwa sasa. Taratibu akaanza kumwelewa mchizi. Mchizi akawa anampa madini fulani ambayo binti hajawahi kupewa yani. Binti akamuuliza, lini tunaweza tukatoka tukaenda kuangalia movie? Mwamba akamwambia, ah, mimi bwana naangalia movie sana sana, movie za online, movie za DJ Twizzler. Eh, unamjua DJ Twizzler? Mimi namkubali sana ule jamaa. Eh, yani mimi ndo mambo yangu, ule mchizi nimemfollow sana. Okay, ngoja nikuulize, wewe vipindi gani vya TV show navielewa sana katika mitandao ya kijamii?
Jamani, yani hata sijui niseme nini, maana kila anachokisema basi na wewe ushakijua, au sijui nikudanganye.
Wataka undanganye tena? Handanganye basi ili usikie raha. Basi kani vicheko tu vya hapa na pale, yani watu hawa bwana. Mara ghafla bwana, kama vile kumbe washikaji wanakuja bwana. Basi wakazuga fulani hivi ili kupotezea zile mada, ila mchizi akashangaa kwa mbona watu ana furaha sana. Mchizi akaanza kuingia wivu, yaani jamaa yuko na mkewe lakini bado anasikia wivu. Na mapenzi bwana. Msela na mkewe bwana wakapita bwana, wakaenda zao chumbani, ila bwana mchizi bado akaa na wasiwasi, da, huyu mama mbona demu wangu kama anaanza kuzoeana sana vile. Baada hapo bwana mchizi akaongea na demu wake bwana, oa mi ngoja kuna issue nikacheke alafu narudi. Basi mwamba akatoka akamwacha demu pale.
Kwa kipindi kifupi alichokutana na huyu mwamba, binti alienjoy sana. Muda ukapita, wawili hawa wanaonekana wakiwa pamoja chumbani wakiwa wanaangalia movie kupitia simu. Basi bwana mwamba na demu bwana akaa kama vile hisia zinaanza kuwakamata hivi. Demu anatamani kuongea kitu na mchizi naye anatamani kumwambia kitu, lakini wanabaki kama mabubu na hatimaye usingizi unawapitia na kulala pamoja. Sasa bwana yule baria mwenye mali si ndo akaingia. Ah! E bwana eh. Kwa lepozi bwana aliwakuta bwana akasema, dai bwana, hapa kutakuwa kuna namna inaendelea. Mchizi wivu kazidi kumkamata yani. Yaani hajaamini da, isijakawa hii drama inayotengenezwa hapa mambo akawa kweli. Basi mwamba akaangalia kwa muda, akajaribu kutafakari ye. Baada ya hapo bwana akaamua kutoka bila kuwashtua wala kufanya chochote. Basi bwana, baada ya hapo siku bwana ikapita bwana. Ujue bwana, mapenzi kama kikohozi huwezi kukificha. Taratibu wanaonekana watu hawa bwana, ukaribu unazidi na wanaanza kupendana taratibu, maana kwa staili hii hapo kuna namna. Jesse bwana anataka afanye mapinduzi bwana, achukue jiko hilo, maana sasa anaona mauzauza. Mwamba naye haeleweki kwa sababu hii bwana. Ndiyo maana halisi ya kusema kwamba usijaribu kuitesti sumu kwa kuilamba, maana ni hatari. Basi mwamba akaja pale akaa kama amefura fulani, amekasirika, maana da, ujue bwana wivu mchizi unamsumbua, maana ashaona kama mchizi mshikaji wake anaanza kuzingua hivi, yale maagano kama vile anaanza yanazidi kuvuka mipaka yani. Eh bwana, he. Leo hapo kwenye pozi jingine bwana eh. Jesse amekamatia mzigo yani miguu yani mtu kajiachia kajisahau kabisa kama hapo kwenye maigizo.
Bwana mapenzi jamani, mapenzi haya we, yani ni noma. Watoto wa mjini wanasema kwamba mbuzi kafia buchani, wanasemaje? Hebu ngoja tuachane na maneno bwana, maana haya maneno ya watoto wa mjini, tuendelee na movie. Sasa bwana Mwamba ile siku ikawa ishafika, ibidi mkewe bwana abidi asafiri, ile wiki imeisha. Basi wakawa wanaagana pale da, mchizi akawa anamwaga mke wake, akamwambia bwana, safari njema, tutaonana tena bebi, nitakumisi sana. Basi na dem bwana akamwaga shemeji yake Jesi, akamwambia bwana, mkae kwa amani wapendwa wawili mnaopendana, nawapenda sana jamani. Basi asante, na sisi tunakupenda pia. Na Lari, ukimwacha tena wewe mwanamke, yani mimi na wewe ama zako ama zangu, na safari hii nikirudi nataka niwafungishe ndoa ili muishi kwa amani. Nawapenda sana jamani, mkae kwa amani. Da, basi mchizi akisikia yale maneno anayoyatoa mkewe kwa wale jamaa yanamuuma sana, kwa sababu unajua hili ni goma lake, alafu mkewe bwana anaongea kama hivi. Basi bwana wakaondoka bwana. Baada ya muda bwana Mwamba akarudi na kumkuta Lari bado ameshikana vile vile. Kwa hasira akaanza kumkaripia mchizi kwamba oya, vipi, mbona unakuwa hivyo? Hii imezidi bwana. Mchizi akamjibu kwamba mimi nilifanya vile ambavyo ulitaka iwe, sasa kosa langu liko wapi? Hapana, hii imezidi, huyu mimi ni mpenzi wangu ujue. Demu akamjibu, nani mpenzi wako? Kwanza kipindi unanifuata, kwa nini hukuniambia ukweli kwamba wewe ni mume wa mtu? Hapana my dear, ndio nilikuwa nataka nikuambie. Basi bwana jamaa akajaribu kujitetea bwana kwa binti, lakini binti akaonyesha msimamo kwa sababu binti aliumia sana, na akamwambia kwamba wewe ulinifanyia unyama. Na kwa hasira binti akajaribu kumwambia ukweli kwamba mshikaji, kwamba mimi kuanzia sasa hivi nampenda Lari na Lari ndo mpenzi wangu kuanzia sasa hivi. Da, basi mchizi alimaindi sana na kuongea shiti, kwa nini mchizi amgeuke na kuchukua manzi yake? Lakini sasa Lari yeye akawa ametulia na msikiliza tu mshikaji. Mara ghafla bwana mkewe si ndio akaingia. Yaani hakuamini kwamba mkewe kumbe yote aliyoongea aliyasikia. Kiukweli bwana mkewe aliumia na alikasirika sana, kwani kitendo cha yeye kusahau tiketi ndio kimemfanya aujue ukweli uliojificha. Na we acha tu, yani hii sikie mwanangu kwa mwezi fumanizi. Ah, fumanizi sio poa, yani alikuache salama. Basi bwana mchizi ndo basi tena yani. Yaani binti ndo kamua ni waachane yani, na inavyoonekana hapa mchizi hana kitu yani. Yaani hapa ndo siri na kujulikana kama kumbe msela bwana humu ndani ni kibenteni. Yaani nyumba nini kila kitu mali zote show yote anasimamia dem bwana. Sasa bwana dem ndo katoa maamuzi kwamba mchizi kuanzia sasa yeye amuhitaji na aondoke. Basi bwana mchizi bwana kuona da mambo ashakuwa mengi, ikabidi ajishushe aombe msamaha, lakini ikawa ni ngumu. Binti akamwambia bwana, mimi nikienda safari nikirudi nisikukute. Yaani ndo imeisha hivyo yani. Da bwana, hii picha bwana ni noma sana. Lari bwana akawa ametulia tu anaangalia, wala kutetea chochote. Akamchukua demu wake na kumwambia mama, tuondoke. Eh bwana, hii kesi hii haituhusu. Hii ndio maana halisi, usitesti sumu kwa kuilamba we.